Naitwa Engineer Mugisha Brasio Bagoka. Ni rafiki yake na ni ndugu yake na marehemu.
Labda urafiki wenu mmefahamiana kwa kipindi gani?
Kipindi kirefu kwa sababu mimi ni mtoto wake, amenilea na hatimaye nikaweza kuja Dar es Salaam na kujumuika naye. Kwa hiyo ni kwa muda mrefu tangu nilipokuwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa nikawa na familia yangu najitegemea.
Pole sana, lakini ungeweza ukatuelezea labda taarifa za kifo cha mpendwa wetu ulizipata ukiwa wapi na ilikuwaje?
Taarifa za mpendwa wetu, mimi ndo nilikuwa nashiriki katika zoezi zima la kumtafuta tangu alivyopotea. Kwa hiyo taarifa tulizipata siku tuliyokuwa tunataka kufanya press na waandishi wa habari kwamba kuna mwili upo unaonekana kama tulikuwa tunautafuta, tukaenda kudhibitisha huko Mkuranga na tukaona kwamba ni yeye.
Kwani Leopold alipotea tangu tarehe ngapi?
Alipotea mara ya kwanza tarehe 16, akapatikana tarehe 18, lakini akapotea tena tarehe 25 mpaka tarehe 29 iliporipotiwa kwamba amefariki.
Kwa mara ya kwanza alivyopotea mlimpata eneo gani tena? Au alikuwa katika hali gani?
Alikuja mwenyewe, aliletwa, anadai yeye aliletwa na watu akamdampo hapa nyumbani. Ndio.
Labda kabla ya mpaka kuamua kuchukua uamuzi mgumu ambao wa kuitoa roho yake, ulishawahi kusikia labda anakuelezea na tatizo lolote au alikuwa katika hali gani ambayo unaweza ukahisi labda imepelekea yeye kuamua kufanya tukio hili?
Hapana, hapana. Hata alivyorejea alikuwa ni mwenye furaha, ingawa siku ya kwanza alikuwa na huzuni, lakini baadaye alirudi kwenye hali yake na hakuwahi kusema kitu kinachomsumbua zaidi ya matatizo madogo madogo tu ya kwamba afya leo sio nzuri, lakini hakusema kitu ambacho kingeweza kumsibu mpaka kupelekea kupata kifo cha namna hii.
Na huko nyuma labda hajawahi kumsikia anataja labda anajisikia vibaya au kujitajia yale maneno labda anatamani hata kujiua. Haujawahi kusikia?
Hapana, hapana, hakuwahi. Hakuwahi. Kama ninavyokueleza, siku anaenda kazini aliacha watu nyumbani, zaidi ya mama yake yupo hapa, dada zake wapendwa walikuwepo kwa ajili ya tukio lile. Kwa hiyo hatuamini kama labda alikuwa, labda hilo wazo kama lilikuwepo basi lilikuwa ni la kisiri mno kiasi kwamba alishindwa kumueleza mtu yoyote wa karibu yake, hata mama yake.
Poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Je, ameacha watoto na mke? Na
Yes, marehemu ameacha mtoto mmoja na watoto wengi wa kulea. Wapo watoto walikuwa anawalea, wengine walifiwa na wazazi akawachukua anawalea, wengine ni watoto wa kaka zake na wadogo zake ambao ni marehemu, lakini wa kwake wa kuzaa amemwacha mmoja na mjane alishatalaka na mke wake tangu miaka 3 iliyopita.
mtoto wake aliyemwacha ndio tulimsikia anatajwa ambaye ni Doreen.
Yes, anaitwa Doreen na anasoma darasa la 3 shule ya Bariadi Primary School, iko hapo Segerea.
Lakini kwa siku ya jana tulisikia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam anatoa maelezo kuhusu msiba wa mpendwa wetu, na akasema kwamba aliacha wosia ambao ulikuwa unaelezea nyumba zake anavogawa, magari, mashamba na vitu kama hivyo. Wewe kama ndugu yake, rafiki yake, wosia huo uliuona ambao aliuandika kwenye notebook na pia mmeupokeaje?
Ule wosia ni kwa bahati mbaya sana kwamba siku ambako hiyo diary ilipatikana kwenye risaa lile lile, na ndo siku risaa muda huo huo ndo muda tunapata taarifa za mwili kuonekana. Kwa hiyo hatukuconcentrate na tulipata hizo taarifa na imetolewa kopi ya vile alivyokuwa ameviandika, tumeviona. Tumeviona, lakini sisi tulikuwa hatuna habari hiyo. Lakini siku ya diary iliyopatikana ndo siku ya siku tuliyopata taarifa za msiba. Muda huo huo.
Je, mmethibitisha kwamba mwandiko uliotumika kule kuandika kwenye diary ni wa ndugu yenu na mkakubaliana naye?
Kwa kuona tu kwa haraka haraka ni kama ni mwandiko wake, ni kama mwandiko wake, lakini kama familia tumeona hilo tutalifanyia kazi baada ya kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele.
Lakini naamini kinachoandikwa na marehemu kwenye wosia wake huwa hakipingwi. Kwa hiyo naamini labda mtakuwa mmeupokea wosia kama ulivyo, kadri alivyopanga mirathi ya nyumba, kila kitu alivyo.
Bahati nzuri marehemu alikuwa anaishi na familia vizuri, hamna mgogoro, hamna nini. Kwa hiyo na marehemu anatokea kwenye familia ambayo ina koo kubwa yenye taratibu na yenye utaratibu wake. Kwa hiyo tutalifikisha kwenye vikao vya familia baada ya kumpumzisha, tutajadili namna ya kutekeleza wosia wake. Labda kikubwa alichosema, kinachosemwa pale kwamba aliacha ng'ombe na nini, na sisi kwenye msiba tumeamua kukuwa na ng'ombe hata zaidi ya aliyowataja. Kwa hiyo hatujaanza kulitekeleza na bado kwanza tumpumzishe, tutakuja kuliangalia kwa kina.
Tulipata taarifa kwamba mtasafirisha mwili. Je, mnatarajia kumpumzisha siku gani?
Tunasafiri leo, tunafika nyumbani kesho na tunategemea kumpumzisha siku ya Jumamosi kijijini kwake Iyembe Karagwe.
Shukuru sana na pole sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukutia nguvu ili kuikamilisha safari hii ambayo tayari ameshaianzisha.
Asante sana.
Shukuru sana.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.